Na si hivyo tu, wamekuandikia barua kwa imani wakijua kwamba utasoma. Nami ninakusihi soma maombi yetu na utujibu kama upendavyo wewe. Tunatamani baada ya kambi hili asiwepo ambaye atakuwa na mashaka na wewe, maana umeonekana kwake kama Mungu unayetenda na Mungu unayejibu. Ruhusu sasa kwa dakika chache hizi tupate utulivu wa kukusikia wewe, maana tumeomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amina. Jana niliwapatia wito kwamba leo natamani nizungumzie jambo maalum sana na makini sana na jambo la pekee sana ambalo kimsingi ndilo lengo letu la kuja kumwabudu Bwana. Bila hilo hakuna haja ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na si jingine, mada yetu ya leo inasema namna ya kuwa mtakatifu, jinsi ya kuwa mtakatifu au namna ya kuwa mtakatifu. Ningekuwa naelewa vizuri Kiingereza ningeiweka kwa Kiingereza ili uifahamu, lakini naamini kwamba umeshaielewa namna ya kuwa mtakatifu. Na kuna mmoja nasikia naitofasiri kwa Kiingereza inasemaje? How to be holy. Holy. Kumbe nilikuwa najua, niliogopa tu kusema. Unajua Kiingereza ukiwa unakisema kimoyomoyo kinakubali, alafu kitaka kuitamka kinakusaliti. Kwa hiyo ni hivyo kama walivyosema. Sasa utakatifu imekuwa ni ajenda kubwa sana kwa Kristo au kwa watu wanaomtafuta Bwana. Hata sasa nikiuliza wangapi kwenye kambi hili ni watakatifu? Ngoja nijaribu. Wangapi ni watakatifu hapa waliokaa hapa? Wanasema pastor, mimi naamini mimi ni mtakatifu. Wanyoshe mikono juu. Can't you see? Pastor, si mnaweza mkaona aina ya watu tulionao. Na kwa sababu hiyo siwezi kuwalaumu. Lakini ukweli ni kwamba ni vile haujajua utakatifu ni nini, na ndio maana haujajua kama wewe ni mtakatifu au si mtakatifu. Na Biblia inaniambia hayupo atakayeingia mbinguni bila kuwa mtakatifu. Kitabu kile cha Waibrania sura ya 12 mstari ule wa 14, wale wasomaji wangu makini kabisa tuanzie mahali hapo. Waibrania 12 mstari wa 14, maandiko yanasemaje? Ni mada ndefu kidogo, lakini leo ni Ijumaa, kwa hiyo na mimi nitajitahidi sana kuifupisha ili tufike mapema. 12:14, Biblia inasemaje?
Inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Naam. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hebu ngoja, ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
na huo utakatifu. Asante.
Ishia kwanza mahali hapo. Hicho kipengele kuwa na amani na watu wote nacho ni kipengele kikubwa sana. Anaposema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, hamaanishi namba yote ya wanadamu, bali anamaanisha tafuta kwa bidii kuwa na amani na aina zote za wanadamu, types of people. Uwe na amani na waongeaji, uwe na amani na wakimya, uwe na amani na wanaokukwaza, uwe na amani na wanaokudhulumu, uwe na amani na wanaokuibia, uwe na amani na wanaokuchukia, uwe na amani na wanaokupenda. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu namna gani? Wana makambi wote, aina zote za watu. Ukisikia Mkristo anasema mimi nachukiaga sana waongeaji, huyo hajaelewa Biblia. Mimi nachukia sana watu fulani, huyo hajaelewa Biblia. Na ndio maana unakuta makanisani kwetu tuna watu ambao wana vinyongo na hawasalimiani. Na Biblia inasema tafuta kwa amani. Na wengine hata mkiwa kwenye makambi kama hivi, anaweza kuja akiona adui yake amekaa upande huu, yeye anahama anakaa upande ule. Akiona kule nako ameenda anakaa upande ule. Na Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sasa mada yetu inafuata kipengele cha pili. Na huo
Inasema, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana
Na huo utakatifu Wananyamaharaga, hakuna atakayemuona Bwana asipokuwa na huo utakatifu.
asipokuwa nao.
Na kwa sababu hiyo, mnisikilize wapendwa, ndio maana unaona hata hivi tuliokaa hapa hatujui kama tunaenda mbinguni au hatuendi. Ngoja niulize tena swali hili dogo tu kabisa la changamoto. Wangapi wanaamini kwamba Yesu akija sasa hivi mbinguni naenda? Mikono juu. Geuka tu, hata wewe geuka tu nyuma uangalie watu tulivyokata tamaa. So, na kama haujui mbinguni unaenda, what are you doing now? Kwa nini uko hapa?
Kuna vitu nisikilize. Ndio maana nikasema leo nataka nizungumze kitu cha msingi sana. Tuna makanisa yamejaza washiriki ambao hawajui kama wanakwenda au hawaendi. Na kwa sababu hiyo wamechanganywa au wamechanganyikiwa kwa sababu ya aina za wahubiri na aina za watu wanaokutana nao. Unakutana na mtu anakuambia wewe mbinguni utapasikia tu. Na kwa kweli ukijipima anakuambia kwa vigezo hivi mbinguni hauendi. Na wewe ukijipima unasema ni kweli siendi. Lakini bado zaka unatoa, sadaka unatoa, makambi unakuja. Sasa kama mbinguni hauendi unafanya nini mahali hapa? Mwambie jirani yako tulia tusikilize. Namna ya kuwa mtakatifu. Yohana 17 mstari wa 17 anasemaje? John chapter 17 verse 17 anasemaje? Oh, yuko mmoja tu msomaji. Aha.
17:17 inasema,
I wish mic nyingine iende huko.
watakase kwa ile kweli,
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo namna gani jamani?
neno lako ndiyo kweli. Kweli.
Kweli. Sikiliza wana makambi. Uwatakase kwa ile nini jamani?
Kweli.
Na neno lako ndio nini jamani? Naomba kurudia. Uwatakase kwa ile nini jamani?
Kweli.
Ukiona mshiriki unaichukia kweli, mpango wa kuwa mtakatifu umeanza kufa. Na kwa sababu hiyo tuna washiriki wengi leo ambao hawapendi ukweli, na sio tu washiriki, hata katika jamii leo. Ukitaka kuishi vizuri kwenye jamii uwe mnafiki, lakini ukiwa mkweli wanakuchukia. Yaani wanataka hata kama hajapendeza mwambie mama fulani nguo imekupendeza, lakini ukimwambia ni kitambaa gani ni nani umevaa, anasema simpendi yule mama ananikosoa. Kumbe amekwambia ukweli. Na Biblia inasema tunatakaswa kwa ukweli, tunatakaswa kwa hii kweli. Na sasa ngoja nikwambie ili uelewe kwamba kuna watakatifu au hawana watakatifu, hakuna watakatifu. Wale mlio na Biblia, nyosheni mikono yenu mlio na Biblia zenu. Achana na hizo simu ambazo mara mna mikopo alafu mnasema na uongo, na maanisha Biblia hii. Haya, watakase kwa ile nini jamani?
Kweli.
Neno lako ndio nini?
Kweli.
Na Biblia zingine hapa zimenyoshwa, kitabu cha Mwanzo hakipo, zimeanzia Kutoka alafu zinaishia Matendo. Zimechoka. Mwimbaji kabisa amevaa sare yake nzuri anang'aa, lakini Biblia ni kilema. Na mtumishi wa Mungu anapiga kelele hapa, Biblia zipo, muagize, hakuna. Na anataka aende mbinguni. Utaendaje? Maana Biblia inasema uwatakase kwa ile nini jamani?
Kweli.
Kweli. Na kweli zingine tunazipata kila siku asubuhi. Haya masomo ya devotion za asubuhi, lesson ziko mahali hapo, vitabu viko mahali hapo. Uwatakase kwa ile kweli. Sasa namna ya kuwa mtakatifu, ziko hatua tatu za kuwa mtakatifu. Nikimaliza kuzitaja hizo nitauliza wangapi ni watakatifu, alafu mtanyosha mikono nione kama mmeshaelewa. Kuna kuwa mtakatifu, kuna hatua tatu za kuwa mtakatifu. Hatua ya kwanza inaitwa justification au kuhesabiwa haki. Hatua ya pili inaitwa sanctification au kutakaswa. Hatua ya tatu inaitwa glorification au kuvikwa utukufu. Sio imekaa vizuri eh? Hatua ya kwanza justification, hatua ya pili sanctification, hatua ya tatu. Sasa twende tufanye breakdown kidogo tu, no, no, tu, no, hey. Tuzidadavue kidogo, tushuke kidogo, twende. Halafu kila tunakopita jipime, hatua hii nimeshavuka au sijavuka. Na hakuna namna unaweza kwenda kwenye sanctification kabla hujapitia justification. Hakuna hatua unaweza kufikia glorification kabla hujapitia sanctification. Ni hatua kwa hatua. Hauwezi kuwezeka paa la nyumba before ujenge msingi. Walionielewa na waseme amina.
Amina.
Justification ndio msingi wa utakatifu wa mwanadamu. Sasa kwenye hatua hiyo ya justification, kitabu cha Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16, Biblia inasemaje?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa namna gani, wana makambi?
hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wa milele.
Wa milele. Justification, utakatifu, hatua ya kwanza. Una jambo moja tu la kufanya, kumwamini Yesu Kristo. Nataka niulize, wangapi wanamwamini Yesu? Wanyoshe mikono yao.
Haya, wangapi ni watakatifu? Wanyoshe mikono. Sasa angalia, kumwamini Yesu sio ile uliyosema na kuamini kwa jina la Baba na Mwana. No, sikiliza. Kumwamini Yesu ni kumfanya awe dereva wa maisha yako. Anachosema, akisema tunaenda kusini, wewe usimwambie tunaenda kaskazini. Akisema tunakaa, wewe usimwambie tunatembea. Ngoja nikusogeze karibu kidogo. Biblia inasema wana wa Israeli wakitoka Misri kwenda Kanaani, ni Yesu aliyewaongoza njiani jangwani, akionekana mchana kama nguzo ya wingu na usiku kama nguzo ya nini jamani?
Ya moto.
Ya moto. Sasa sikiliza, unajua mkisoma hiyo habari mnadhani ni kitu kidogo. Walisafiri watu almost milioni 2, na katikati yao kulikuwa na wanawake wajawazito na watoto wadogo. Nilikuwa ninasoma hii story nikashangaa. Kuna nyakati mwanamke anajifungua, wale wamama mliowahi kujifungua mtanielewa. Anajifungua sasa hivi na wingu limesimama, safari haiendelei, uchungu nauma, anajifungua, ndio mtoto ameshuka chini, wingu linaanza safari, analazimika kusafiri na maumivu ya kujifungua, hata hajakandwa, hata hajapona, safari inaendelea. Kwa sababu walipita katika jangwa lenye mawe na mchanga, mawe makali. Mwandishi wa maandiko aliyovuviwa anasema kuna wakati walikatwa na miamba, mguu unaning'inia. Wanapokaa madaktari ili kumsaidia, wingu linatembea. Wanamuuliza, rafiki, tunakwenda au nabaki? Analazimika kutembea kwa kuchechemea.
Amina.
Wakifika mbele, wingu likitulia, ndipo anaambia niondoleeni ile miiba na mawe. Wanataka kuanza kumuondolea, wingu hilo hapo. Sometimes tunaposema sisi ni followers wa Yesu, hatuelewi maana ya kuwa follower wa Yesu. Kuna wakati Yesu anakupeleka speed ambayo wewe hauitaki. Aidha ni ya kasi au ni ya polepole. Unasema mbona Yesu simuelewi? Anakupeleka direction usiyoielewa. Lakini maana ya kuwa mtakatifu, hatua ya kwanza ni kumwamini Yesu. Wale mnaosoma vitabu vya story vinasema katika mto Niagara, wale mnaosoma habari hiyo, kulikuwa na maporomoko ya mto Niagara. Alikuwepo mwanamume mmoja mtaalamu wa kutembea juu ya kamba, anafunga kamba kutoka mwanzo wa mto na mpaka mwisho. Ule mto ulikuwa na urefu wa kilomita sijui ni 2, sijui ni 3, sikumbuki vizuri. Anatembea huku anaendesha wheelbarrow, trolley, anaendesha juu ya kamba. Watu wamejaa wengi, wanasema tunakuamini, unaweza. Anatembea na wheelbarrow yake, huyo anasukuma, anasukuma, anasukuma. Siku moja akawauliza, wangapi wananiamini kwamba naweza na leo nikatembea kwenye kamba? Wakanyosha mikono, wote wanamwamini. Akaendesha, kaendesha, kafika ng'ambo ya mto. Baadaye akarudi ng'ambo ya mto, akawauliza, wangapi wananiamini kwamba ninaweza tena? Wakanyosha mikono. Akasema, anayeniamini na aje akae kwenye wheelbarrow nitembee naye juu ya kamba. Akasema, we hebu tuheshimu Bwana. Hata kama ni imani si hiyo. It is easy kusema namwamini Yesu, lakini anapokuambia kalia wheelbarrow tupite juu ya kamba, we Yesu ninakuamini. Aya, toa hiyo shilingi 1000 iliyobaki kwa ajili ya matumizi, toa ununue kitabu, toa utoe sadaka kambi, kesho nitakuongezea. We Yesu sinitani. How to be holy. Sasa ili uelewe kwamba justification, hii first step ya utakatifu umesha qualify na kupa tathmini tatu. Hiyo first step, hatua ya kwanza tu ya kuwa mtakatifu, kwamba umeshakuwa justified au bado. Mtu ambaye ni justified anabadilisha mtazamo. Mtazamo kwa Kiingereza ni nini, Dr. Ongo? Perception, yes. Unabadilisha mtazamo wako. Sasa mtazamo wako juu ya nini? Namba moja, ndio vile vipimo vitatu. Aliyekwisha kupokea justification anabadilisha mtazamo juu ya Mungu wake. Namba mbili, anabadilisha mtazamo juu yake mwenyewe. Namba tatu, anabadilisha mtazamo juu ya wanadamu wenyewe.
Amina.
Cool down, nije sasa nishuke kidogo. Tunabadilishaje mtazamo juu ya Mungu wetu? Unajua kuna watu wako hapa wanadhani kwamba wataingia mbinguni au wanapendwa na Mungu kwa sababu ni wasabato au kwa sababu wanatoa zaka. Naomba nirudie. Yaani kuna watu hata zaka wanapotoa wanatoa ili Mungu ndipo awapende zaidi. No, waliokwisha kuwa justified wanaamini kwamba Mungu aliwapenda wakingali ni wenye dhambi, sasa hivi wanalipa upendo wa kile Bwana alichowatendea.
Amina.
Na hakuna Mungu atamchukia mwanadamu kwa sababu ni mdhambi. Never.
Amen.
Kuna mtu ana noti hapo ndogo ni kuonyesha hii kitu ambayo wahubiri wanaitoa. Nitakurudishia noti yote ya shilingi 100. Ningetumia noti zangu za Tanzania huwezi kunielewa. Afadhali. Oh, asante. Hii ni shilingi ngapi wapendwa? Wale mnaona ni shilingi ngapi?
200. 200.
So ashumu hii 200 ndio wewe mtu, wewe mwanadamu. Usiseme msabato, mwanadamu yeyote. Hii 200 ndio mtu. Sasa hii 200 inapitia magumu mengi, inapitia changamoto, inapitia crisis mbalimbali na kunjwa kunjwa, inaharibiwa, inaharibiwa, baadaye inakuja kurudishwa. Ninawauliza, hii ni shilingi ngapi?
200.
Are you sure?
Yes.
Hata baada ya kuikunja hivi?
Kabisa.
Yes.
Sasa ninaikanyaga kwenye matope na iharibu, inatoka kwenye matope. Nawauliza, hii ni shilingi ngapi?
200.
200.
Are you sure?
Yes.
Yes.
Hata baada ya kuitoa kwenye matope?
Kabisa.
Hivyo ndivyo binadamu aliye justified alivyo mbele za Bwana.
Amen.
Unapitia magumu, shetani anakupiga, unaanguka. Na kazi ya shetani, Biblia inasema ni mshitaki wetu na ndugu zetu. Anakupitisha kwenye matope ya zinaa, matope ya uongo, matope ya nini. Anapokunyanyua anamuuliza Bwana, huyu ni nani? Mungu anasema mtoto wangu.
Amen.
Hakuna siku utapunguziwa thamani kwa Bwana kwa sababu ya ubaya wako. Utapunguziwa thamani dakika utakayokufa bila kuungama. Walionielewa si waseme amina.
Amina.
Sasa ulishawahi kuona mtu ameanguka hafa anaogopa hata kuja kuungama, anasema mimi nitaendaje? Unajua jana nilianguka na leo nilianguka. Kwa kweli Mungu ananichukia. Badilisha mtazamo juu ya Mungu wako. Mungu hajawahi kumchukia mwanadamu hata siku moja.
Amina.
Lakini sikiliza, tunabadilishaje mtazamo juu ya Mungu wetu? Sikiliza, kuna watu wanadhani Mungu ameandaa moto kwa ajili ya wanadamu. Huo ni mtazamo wa watu ambao hawajawa justified. Waliokwisha kuwa justified, Mungu ameandaa wokovu kwa ajili ya wanadamu, lakini sisi tutajipeleka motoni wenyewe.
Amina.
Ndio maana tuko kwenye makambi hapa tunapiga kelele watu waokolewe, lakini kuna vimtu viko kwenye kambi na vinazini. Sasa afu baadaye viseme Mungu ametutupa motoni. Hakuna Mungu, hatuna aina ya Mungu wa namna hiyo. Ni sisi tutakaochagua moto, sio Bwana aliyeandaa moto. Am I communicating?
Yes.
Kuna mtu ananielewa? Badilisha mtazamo wako juu ya Mungu. Unapomwendea Mungu, huyo ni rafiki yako, huyo ni Mungu anayejua thamani yako, ni Mungu ambaye hajawahi kupunguza thamani yako kwake. Anasema aliupenda ulimwengu akashuka. Unajua kitendo cha kushuka Yesu, wale mnaosoma kitabu cha The Story of Redemption kinasema ilikuwa ni sawa na mwanadamu kutumbukia kwa shimo la choo, akakubali zile takataka za mavi azivae kwa ajili ya shilingi iliyo ndani ya choo.
Kweli.
Ndio maana ngoja nikwambie, usicheze na mwanadamu aliye kanisani. Hawa mnaowaona hawa ni ruru Mungu alizinunua kwa nguvu yake. Acha kucheza naye.
Amina.
Na wale mnaokwaza watu mpaka wanatoka kanisani, one day mtajibu. Mwanadamu yeyote anayeingia mlango wa kanisa huo, huyo mtazame kwa kumwogopa, amefiwa. Nimesema namba 2, badilisha mtazamo wako juu yako mwenyewe. Sasa tunaubadilishaje? Wewe usidhani kwamba unapendwa kwa sababu unatoa, kwa sababu unasali, kwa sababu unafanya nini. No. Hivyo vitu ni reaction, ni mwitikio kwa sababu yeye alishatupenda. Hatupendwi kwa sababu ya mema tulionayo, tunapendwa kwa sababu sisi ni watoto wake, by creation, by redemption. Mwisho wa kunukuu. Hata hao walevi najaribia kuambia kwamba hao nao ni watoto wa Bwana. Hata hao wachawi nao nawaambia ni watoto wa Bwana. Kwa nini? Wasingekuwa watoto wa Bwana, walevi wasingefika nyumbani. Angetoka kulewa na Bwana akamwachia kwenye shimo, akafia kwenye korongo. Lakini angalia Bwana anavyomuongoza. Wewe unapoimba he leadeth me, he leadeth me, na mlevi naye anaimba hivyo hivyo, huniongoza. Maana alipolewa akili hazipo, ni Bwana aliyemwambia pita hapo mwanangu, kuna siku takuwa mtoto wangu kamili. 2011 I think, kama sio 2012, nilikuwa ninafanya mahubiri, nikifanya crusade, huku mnaita crusade. Nikawa ninafanya promotion ya fundraising ya kujenga kanisa. Watu wakawa wanaleta fedha, fedha, fedha. Pembeni na mkutano, na eneo la mkutano kulikuwa na kilabu.
Klabu ya pombe, watu wanakunywa wanakunywa wanakunywa. Mlevi mmoja akakimbia kutoka kwenye klabu, just look here, akakimbia amebeba chupa. Kule Tanzania tuna chupa zinaitwa konyagi, huku ziko hizo pombe kali kali. Sasa akakimbia amebeba konyagi yake, akakimbia mpaka hapa niliposimama na hubiri, akaitupa konyagi hapo mimbarani, akasema, mtumishi, sadaka yangu ya kujenga kanisa. Pombe. Mzee wa kanisa mmoja mwenye roho wa Mungu akamwangalia, akasema, huyu jamaa mbona hana akili, analeta pombe kanisani, ngoja nimuonyeshe. Akamfuata, akamramba kibao cha ajabu. Yule mlevi akakaa chini. Kumbe walevi akili huwa wanatunza za ziada mahali fulani, ili mambo yakiharibika wairudishe akili. Akakaa yule mlevi, hakutembea wala kufanyaje, akatulia. Nikahubiri, nikahubiri, mwisho wa sermon nikasema walio tayari kumpokea Yesu na waje. Yule mlevi akawa wa kwanza, akakimbia akaja, niko tayari kwa ubatizo, ila ninaomba microphone. Nikampa. Akasema, sikia mtumishi, na pombe zake hivyo hivyo. Akasema, sikiliza, niko tayari kubatizwa, ila huyu mchungaji aliyenipiga kofi, unajua wazee wa kanisa wanaitwa wachungaji, huyu mchungaji aliyenipiga kofi, kuna siku na mimi nitampiga kofi akiwa amelewa. Na watu walicheka kama mlivyocheka hivyo hivyo. It was 2011 kama sikosei, 2013 na 14 na 15 na 16, 2017 na 18 nikaenda likizo nyumbani maeneo nilikokuwa nahubiri. Nikifika nakuta yule mlevi aliyepigwa kofi ni head deacon wa kanisa.
Amina.
Na yule mzee wa kanisa aliyempiga kofi hasali na ana wanawake watatu.
Hey.
Sometimes mnaona watu wanapita hapo azifu, mnaona ni kama walishapotea, na wengine mnasema hawa mbinguni hawataingia. Funguo za kuingia mbinguni hajapewa mwanadamu, anazo Yesu Kristo wa Nazareti.
Amina.
Amina.
Angepewa Petro tusingeingia, angepewa Luka tusingeingia, angepewa Pastor Bihene kuna watu msingeingia. Lakini as long as funguo za kuingia mbinguni anazo Yesu Kristo wa Nazareth, keep moving, siku moja utaingia mbinguni.
Amen.
Amina.
Acha kukata tamaa rafiki. Justification. Justification. Nimesema namba 3, badilisha mtazamo juu ya wanadamu wenzako. Ndicho hicho nilikuwa nakieleza. Ukiwaona wanadamu, ukisikia moyoni mwako unamuona mdhambi. Siko hapa kupromote dhambi, naomba kabisa unielewe. Ukiona moyoni mwako unamuona mdhambi, halafu unamuona kama client, mteja wa moto, wewe haujaokolewa. Waliokolewa wakimuona mdhambi wanamuona mteja wa msalaba wa Kalvari.
Amina.
Amina.
Ukimwona mlevi anapita anasema mteja wa Kalvari amepita.
Amina.
Amen.
Lakini kuna watu mmekaa hapa mnadhani mshafika mbinguni. Ukimwona mdhambi anapita anasema mteja wa jehanamu. Are you sure? Are you sure? Justification. Sasa nikuulize, are you justified? Ulishahesabiwa haki? Hiyo mitazamo ulishabadilisha?
Yes.
Au bado na mitazamo ya namna gani? Kama haujabadilisha, kwa kweli haujahesabiwa haki. Uko kwenye utakatifu hatua ya kwanza. Tembea nami hatua ya pili sasa. Hatua ya pili ya utakatifu tumesema inaitwaje wapendwa? Sanctification au kutakaswa.
Sanctification.
Sasa hii hatua, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 36. Naomba nisomee mahali hapo kwa haraka.
Biblia inasema
Karibu.
kama alivyoandikiwa
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa.
ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Hebu isikie hiyo vizuri, huenda hujaielewa. Paulo anasema wale ambao wako hatua ya pili ya utakatifu, sanctification, wameandikiwa hivi: tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kufanyaje na makambi Kila siku unachuchumilia wokovu, unaanguka, unasimama, unasimama, unaanguka.
Wa kuchinjwa.
Na kitabu cha Mithali kinaniambia mwenye haki huanguka mara 7 akainuka.
Amen.
Amina.
Dhambi ni hii, ukianguka ukabaki chini, umejikatia tamaa.
Lakini ukianguka ukasimama, Biblia inaniambia mwenye haki huanguka mara ngapi jamani?
Mara
Mara
Mara saba.
saba.
saba. Na akafanya nini jamani?
Akainuka.
Sasa wale ambao mko hatua ya pili ni wale mnaochinjwa kila leo kwa ajili ya Bwana. Hauna chakula ndani, unasikia nunua kitabu, unajinyima, unachinjwa kwa ajili ya kitabu, unapeleka fedha. Unaona mwanao anahitaji karo ya shule na unaambiwa toa kwa ajili ya camp meeting, unachinjwa mchana kutwa, unatoa kwa ajili ya camp meeting. Hizo ndizo njia za kutakaswa, utakatifu hatua ya pili, sanctification. Sasa mambo ni matatu hapo napo kwenye sanctification. Jipime katika haya mambo matatu kwamba wewe unatakaswa au umeshakata tamaa. Jambo la kwanza, jipime namna unavyonunua zana za kutakasiwa. Mungu ana zana zake za kutakasa. Tukitaka kutakasa nguo tunachukua sabuni na maji. Lakini zana za kumtakasa binadamu zinazotumiwa ni neno la Bwana.
Amen.
Jipime namna unavyopenda kununua zana za kutakasiwa. Msione wana promote hapo. Unajua sometimes elder, mkurugenzi, kuna watu wanadhani tunapo promote vitabu wadhani tunafanya business. Hii si business. Hizi ni vifaa vya kukuchonga wewe. Unaposoma kitabu cha Pambano Kuu, Dhiki Kuu, si matukio za siku za mwisho, kinakuonyesha namna ambavyo tunakwenda mahali pabaya, fedha zitakavyomwagwa duniani na watu watatupwa barabarani. Unaposoma unachongwa, unachongwa, unachongwa. Ngoja nikupe haka ka testimony. Mimi moja ya vitu ambavyo nilistruggle sana kumlilia Bwana anichonge ni hasira. Nilikuwa na hasira ya ajabu sana. Hata nilikuwa nawaambia hapo kwenye darasa la ndoa. Mimi mkibishana nami, hata nilikuwa nikichunga mtaa district. Mzee wa kanisa mmoja akaleta habari nisizozielewa. Nilimlamba viboko ofisini. Piga, kaandamana kaenda jimboni. Pastor amenipiga. Na usinione ufupi huu. Nimepewa sarakasi ambazo huwezi kuamini. Ndio maana mimi nikiongoza mtaa naongoza kwa kutumia manuals tatu: Biblia, church manual na ngumi. Ukinishinda kwa Bible narudi church manual, ukinishinda kwa church manual na kutandika makofi, ukinipiga ninaungama, nikikupiga unateseka. Sababu there are some church members wakikuangalia sasa just a pastor. Unaambia oh, tunajenga kanisa. Ah, pastor no, hatujengi. Unaambia jamani tunajenga, no. Unaambia Biblia inasema tumjengee Bwana hekalu, no. Mwongozo wa kanisa tupatane, no. Unaambia come. Mmoja baada ya mwingine. Unajua ni nini ilifanyika hivi? Tunataka kupasua mbao za misitu forest ya kanisa ili tujenge kanisa. Church elder mwenye influence analiambia kanisa hamtapasua hii misitu, na kanisa lote likanigomea. Anasimama nawaambia halitajengwa kanisa. Nikimpima naona ana uwezo wa kutosha hapa. Nikamwambia nakuhitaji ofisini kesho saa 2 asubuhi. Akaja. Sasa that day sikuvaa kama mchungaji. Nilienda na uso wa simba, maana niliwaambia mwanadamu siwe na uso wa aina moja, watakuzoea. Vaa nyuso nne. Nikaenda na uso wa simba. Alipoingia nikamsomea yale mafungu, upumbavu kwa kifuani mwa mpumbavu na kwa fimbo utaondolewa. Ambia mzee wa kanisa mambo ni mawili. Na ninawaambia wala si utani kwa sababu niko live, ni kitu ambacho kinaeleweka. Nikamwambia mambo ni mawili, tunavuna misitu au hatuvuni? Ah, pastor hatuvuni. Nikamwambia sawa. Ah, pastor, Biblia haitutumi hivyo. Nikamwambia na Biblia haisemi tuache kufanya kazi ya Bwana. Wewe umekataa kazi ya Bwana na mimi nimeweka Biblia pembeni. Now it is not all about Bible. Hapa. Ah, pastor uniwezi. Nilisema sawa. Let us test. Ni mwanamume na mwanamke. Tandika kabisa. Anasema pastor tunavuna. Nikamwambia sign hapa. Tunavuna, akasign. Nikamwambia katangazie kanisa tunavuna. Kesho akafika tangazo la kwanza. Jumapili ni kuvuna msitu wa kanisa. Sasa yes. Ukipindisha tena kesho na kuita. Lakini siku moja mke wangu akaniambia, unajua nikwambie mume wangu, huo si wito wako. Hujaitwa kufanya hivyo. Kuna siku utatandikwa mpaka utanyoka. Nikamwambia sikiliza mke wangu, niombee sasa hasira ziishe. Tumefunga na kuomba. Mimi nilikuwa mtu akinibishia, hata kama yuko kule namuona kama yuko hapa. Namshukuru Bwana. Leo ukiniudhi, naingia chumbani kwangu ninalia, na nawa uso, narudi tunaimba. Sina muda wa kupiga binadamu leo.
Amina.
Maana binadamu wenyewe wanatembea walishakufa.
Amina.
Unapiga kofi moja anakufa, unaozea gerezani. Kama Bwana alinichonga kwa kutumia maandiko. Nimesoma sana vitabu. Nimesoma kitabu cha nini wanaita nini psychology intelligence nini wanaita? No, mind, character and personnel, yes.
Mind.
And personality, yes. Kinanieleza kwamba unapokasirika ukapanda mpaka grade ya juu, umepunguza dakika 9 za maisha yako. Lakini mvuta sigara akivuta pakti moja ya sigara amepunguza dakika 4. Nikajiona kumbe ninacheka wavuta sigara, kumbe mimi ninavuta sigara kuliko wao. Nikamwambia Bwana, sihitaji hasira kwenye maisha yangu. Leo mimi kweli ni mwana kondoo. Ndio sitaki mwanadamu aniprovoke kiasi cha kuhama tempa yangu. Sitaki, na nimeapa nikamwambia Bwana nisaidie. Lakini hayo yote hatutachongwa bila kutumia vifaa vya kuchongea, vitabu.
Amina.
Jipime ndani mwako una vifaa vingapi vya kukuchonga. Kipimo cha pili, hakikisha unaatendi mahali Mungu anapochongea watu. Mungu ana station zake za kuchongea watu. Hata kuchonga ukiwa chumbani mwako, hata kuchonga ukiwa shambani mwako, station ambazo Mungu anachonga. Na Isaya anasema ni kama mfinyanzi anayefinyanga chungu mkononi mwake, ana station za kufinyanga. Maombi ya Jumatano, maombi ya Ijumaa, ibada za mchana, ibada za asubuhi, hivyo vyote ni station, makambi vya kuchongwa. Usione tunaongea hapa habari za ndoa, kuna watu wanachongwa kupitia mafundisho ya ndoa.
Amina.
Wamekuja kwenye kituo cha kuchongwa. Sasa kuna watu mnatoroka vituo vya kuchongwa. Shule Sabato hampo, hotuba hampo, maombi ya mchana hampo, na Jumatano hampo, na Jumapili haupo. Utachongwa saa ngapi rafiki? Namba 3, nazungumzia sanctification. Namba 3, jipime katika hili. Uko tayari kuchongwa? Na wauliza wana makambi, uko tayari kuchongwa? Sasa indicator ni hapa, kama uko tayari au huko tayari. Hapa hapo utajipima, wala usisubirie kwenda mbali. Walio tayari kuchongwa wako hivi, akisikia mahubiri yanayotaja mapungufu yake, anaambia Bwana nisaidie, mimi ndiye ninayesema hapo.
Amina.
Nisaidie, nibadilishe, ni mimi ninayeongelewa.
Amen.
Lakini ukisikia imetajwa dhambi yako na ukareact negatively, unasema hawa wachungaji wengine siwaelewi, kila siku wanaongelea tu mavazi, kila siku manini, wewe hauko tayari kuchongwa. Ndiyo anaambiwa Paulo kwamba hauwezi kupiga mateke mchoko. Tuna church members wanaojua kukasirika wakiguswa kwenye nguvu zao za giza, kwenye dhambi zao. Angalia makanisa yetu leo, ukigusa mifumo ya nywele, manywele mabaya wanavyokuchukia. Nilikuwa Msumbiji, Mozambiki, nilikuwa kwenye mahubiri, nikazungumzia dhambi ya adultery, dhambi ya uzinzi. Hey! Na bahati mbaya it was Saturday, ninamalizia mahubiri na wamenilipia mpaka flight ya kutoka Tanzania kwenda kule, na sasa wameandaa tiketi ya kutoka Msumbiji kurudi Dar es Salaam. Nikazungumzia dhambi ya uzinzi, kumbe church elder amewekeza mabinti humo kwenye kanisa. Nilivyomaliza hotuba akaita akasema, kamati ya mahubiri tukutane. Akasema huyu mbwa atarudi kwa nauli zake. Anajifanya anajua kukemea uzinzi, kwani mpaka azungumzie uzinzi? Hana mengine ya kuhubiri. Na kwa kweli hawakunipa fare ya kurudi. Walikuwa wameniandalia zawadi ya suti 4, hawakunipa hata moja. Na mimi ngoja nikwambie, niko tayari kupoteza kila kitu cha duniani nikwambie habari ya kwenda mbinguni.
Amina.
Huo ndio mpango wangu.
Amen.
Nikamwambia sikiliza church elder, as long as message imefika, it is up to you kuchagua kuikubali au kuipiga mateke.
Amen.
Leo tuna watu ukigusa tu hata habari za nguo hizi za ajabu ajabu mnazovaa, hizo mnazovaa za wadogo zenu, wamama mnaovaa kama umesahau size yenu ya sketi, unavaa vya wadogo zako. Ukigusia utasema mchungaji mnoko hajielewi. Acha tubaki wanoko, tunataka mchongo muingie mbinguni.
Amen.
Ndio habari. Elewa blouse ya mdogo wako na ya kwako. Elewa sketi ya mdogo wako na ya kwako. As long as uko kwenye kituo cha kuchongwa, kubali kuchongwa rafiki, maana tunataka tuingie mbinguni kwa jina la Bwana.
Amen.
Na huo ndio mkakati wetu. Hakuna anayechukiwa na Mungu. Mungu anachukia tabia yako. Ukiacha, you are safe.
Amen.
Sasa kuna watu wako hapa, ukitaja tu dhambi yake na kuchukia. I was preaching somewhere huko huko Tanzania, nikahubiri habari ya uchawi. Mama amekaa hapa ananisikiliza kama wamama walivyokaa hapa. Siku ya kwanza nikazungumzia uchawi, siku ya pili, na kama kuna vitu duniani siogopi ni wachawi. Nikazungumzia uchawi. Kuna binti moja alikuwa akitusavu chakula kama tunavyoseviwa hapa. Asubuhi ninaamka, Roho wa Mungu akaniambia, mtumishi, usinywe chai asubuhi. Nikakataa kunywa. Wakaniambia, ungejua hautakunywa chai ungetujulisha tusiweke bajeti yako. Nikamwambia no, Roho ananiambia nisinywe chai. Pastor kwa sababu alikuwa ananizidi umri kama tulivyo na Dr. Ngoa, akaniambia no, lazima ule breakfast maana hukuambia. Nikamtii, nikaenda kula. Sasa angalia kilichotokea. Chai yangu niliyokunywa mimi inatolewa jikoni wakati tuna thermos zenye chai. Nikipewa mkononi kikombe kikadondoka. Nikamwambia tayari. Pastor akaniambia, wakuletee. Hakuna hata anayefunguka akili kujua ni mchezo gani unaoendelea. Niwaambie ndugu zangu, shetani kuna wakati anafunga akili kama alivyomfunga Daudi wakati Amnon anataka kumbaka Tamari.
Kweli.
Eti anamwambia baba yangu Daudi, niagizie Tamari ndiye anitengenezee mkate. Tamari analeta mkate. Amnoni anasema watu wote mtoke chumbani ili ndipo nipate nguvu ya kula mkate. Bado wamefungwa akili. Na yakatoka yote kweli. Kikafuatwa kikombe cha pili cha chai. Kikatolewa jikoni vile vile. Na mimi sikuwa najua. Kilipofikishwa tena kikapasuka. Nikamwambia pastor, I respect you, lakini katika hili sitokunywa hii chai, narudi kulala. Nikarudi nikalala. Nikiingia tu kitandani hivi, yule binti aliyokuwa anatuhudumia alikuwa ni sister in law wa mzee wa kanisa. Akaja akabisha hodi, samahani mtumishi, nina mazungumzo na wewe. Nikamwambia what? Akasema sikiliza, nisamee. Anatetemeka, anasema nisamee, mimi nilitumwa nikuue, kwenye chai niliweka sumu. Nikamwambia ulitumwa na nani? Akaniambia namuona yule mama, mama mnyenyekevu kabisa kabisa, na anahudhuria mikutano yangu, anakaa mbele, ananisikiliza, ukihubiri anasikitika. Anasema huyo amenituma nikuue, maana unazungumzia mno uchawi. Nikamwambia sawa, are you sure? Akasema niko sure. Nikamwambia twende. Tukafunga safari na mchungaji na mimi na huyo binti. Tukitokeza hivi, yule bibi ananiangalia, analia, anasema mjukuu wangu pole pole, kumbe bado uko hai. Nikamwambia uwe na amani, uwe na amani.
Amina.
Nikamwambia bibi, nimekukosea nini mpaka unataka kuniua? Unajua kwa nini niwaambia? Sometimes mnatuchukia sisi, tumetumwa tu kuambia habari njema.
Amina.
Hatuna ugomvi na ninyi, hatuna mgogoro na ninyi, tunawatakia mema kwa jina la Bwana.
Amen.
Sasa nikamuuliza bibi, kosa langu ni nini mpaka uniue? Niache mke na watoto, niache baba na wazazi na ndugu, kuna nini? Unataka kuua pasta aache familia, kuna nini? By that time nilikuwa sijaoa. Nilikuwa sijaoa, kwa hiyo sikuwa na mke wala watoto. Nikamwambia bibi, sikiliza, wokovu umefika mlangoni kwako.
Amen.
Akaniambia, hebu niambie nifanye nini? Nikamwambia toa vitu vyako vyote tuvichome moto.
Amen.
Akaingia chumbani kwake, akaleta, amechukua kimfuko kidogo kimebeba vitu ambavyo vilinisikitisha ni viwili tu. Moja alikuwa na ngoma. Ngoma mnaifahamu huko? Ile drum ya kupiga.
Yes.
Alikuwa na ngoma juu imewambwa ngozi ya mtu juu. Halafu alikuwa na kiganja kidogo cha mtoto hiki kimebanikwa. Na anakuelezea kabisa, anasema hiki ndio steering yetu tukitaka kuruka. Wachawi mlioko hapa, uongo kweli? Ndio steering yao wakitaka kuruka. Akaeleza, akaeleza. Baadaye yule bibi akasema nimesarenda vyote kwa Yesu.
Amen.
With one condition. Atakayechoma hivi vitu hataishi, atakufa leo leo. Chomeni. Pastor akaniangalia na mimi nikamwangalia. Sikiliza alivyoniambia, akasema unajua rafiki, we bado ni kijana. Kwa hiyo hata ukifa hakuna hasara unaacha huko nyuma. Huna watoto, huna mke, huna chochote, just go, nenda kateketeze hivyo vitu. Nikamwangalia, nikamwambia mzee, unajua nini? We ulishaoa na watoto nao, so hakuna hasara. Mimi nitaacha hasara maana sijaoa na sina watoto. Wewe nenda kachome, ambaye hata ukifa ulishaoa na watoto unao, umekula maisha marefu. Kaniangalia.
Even us human beings tunaogopa kifo na sisi ndugu zangu.
Amen. Kweli.
Nawaambia kweli. Sasa nikaangalia, kwa sababu yeye ni mzee, akatumia command akasema tutachoma. Nikamwambia baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Yangu.
Leteni kiberiti. Nikachoma. The moment nimechoma, nilishtuka after 48 hours niko hospitali. Ninachomshukuru Mungu sikufa, au ninyi mnaona nilikufa?
Amina.
Niko hai.
Mzima wa afya.
Vitu nimechoma, na yule bibi akaokoka, akaingia kanisani mpaka anakuja kufa akiwa ni Mwadventista aliyesurrender vitu vyote.
Amina.
Amina.
My point is, tuna church members hamtaki kuchongwa. I don't know what's wrong with you. Mnakuja kanisani lakini you are not ready kutengenezwa muingie mbinguni. Na mbinguni mnataka kwenda, lakini ule utayari wa kuchongwa hamna kabisa, mpaka mnatengeneza migogoro na watumishi hawa wanatufuatilia. Unamwambia mtu kwenye makambi, funga vibanda vyako, acha kufungua kibanda, acha kwenda shambani. Hii ni sabato ya juma moja. Sasa wachungaji wanatufuatilia. Kwa nini tusiwafuatilie na watumishi? Tunalipa shairi kwa Mungu. Tunafunga kwa Mungu tuingie mbinguni. Leo tuambie kwamba tufuatilie kweli. Ndio maana pumzi yetu ya mwisho.
Amen.
Na mara nyingi ninapopita Dr. Ngoa kwenye mahubiri yangu, huwa nikitoka wanasema huyu pastor lakini hapa niliporudi nilichotumwa nimefanyaje jamani? Haina maana yoyote, mnanilaza hoteli nzuri, ninakula vizuri, hapo eti nije niwaambie tutaenda, tutaenda, tutaendaje? Tutafikaje? Jitengeneze chongo. Jana mtumishi amezungumza habari ya mapepo tu, baadhi mapepo mnayojiwekea. Haya madude mnavaa haya yenye bendera za taifa, sijui yenye nini unavaa, na haujui kama unazoa mapepo. Nimekuwa chanzo kunyolea wanafunzi kwa muda. Unaombea mwanafunzi mapepo yanamwambia ana kifaa chetu. Mnahangaika kifaa gani huyu binti anacho? Mapepo yanalia atoe kifaa chetu. Mkiangalia ni kidude tu kiko hapa. What's wrong with you wa Sabato? Kwani hiyo inawasaidia nini? Wengine wanashanga shingoni, wanashanga viunoni. Ni wewe ni mzuri kuanzia ulipozaliwa. Acha kuongeza makorokoro kwa jina la Yesu.
Amina.
Amina.
Wewe ni mzuri, chongwa, tulia. Dada, hata usipotuonyesha mguu, kama mguu upo, upo tu, tulia nao.
Amina.
Ufunike, hiyo ni mali ya mume wako. Ndio maana siku hizi tuna vimwanamke vya baridi, hata ukilala nacho kama umelala na nyoka, maana vinajiacha uchi uchi, havieleweki. Wamama wa zamani walitunza joto kwa kujifunika.
Amina.
Vyaleo cha baridi hata kikukukumbatia ni kama umekumbatia sipika, hakina joto lolote.
Bomoa.
Mimi nasema tu ukweli, mkichukia mchukie, mimi naondoka.
Amina.
Amina.
By the way, hamna la kunifanya, nawaambia kwa jina la Yesu, hamna la kunifanya.
Amina.
Amina.
Hakuna mnachoweza kunifanya. Jistiri. Kaka tu hivi hivi kama sambusa, wewe sio sambusa, wewe ni mtu wa Bwana. Miguu yenyewe unayotuonyesha imechapa michirizi kama ya pundamilia, usivyokuwa na aibu. Funika uwe na aibu kwa jina la Yesu. Funika.
Amina.
Wewe cheka tu. Ngoja niwaambie. Kwenda motoni ni uchaguzi wako, ila mbinguni ndio mahali pako.
Amina.
Amina.
Kubali kuchongwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Hata sisi wachungaji tunachongwa.
Amen.
Hakuna mchungaji asiyechongwa. Tunasoma na sisi kinakupiga kitabu kinakwambia pastor, rekebisha. Rekebisha hapa, rekebisha hapa, unarekebika. Sasa ndugu zangu, Wakenya wenzangu, mmekutwa na nini? Umati kama huu. Tanzania si mara nyingi kukuta watu wengi kwenye kambi kama hivi. Lakini leo mko wengi kiasi hiki. Lakini eti sadaka ya kambi you are struggling with 1 million, nayo haijafika. Hamko serious. Mimi siwaambii kwa maana ya ubaguzi, lakini Tanzania kuna mahali Mungu ametufikisha. Mnaona makambi kama haya, hutakuta wanachangishana eti chakula cha mhudumu, chakula no. One person aliyebarikiwa anaambia, Pastor, makambi haya wahudumu watakula kwa pesa yangu.
Tumeamua kwenda mbinguni wa Tanzania. I'm telling you the truth.
Amina.
Unasikia? Hii kuna mifumo ambayo you must change. Must change. Tumekubali wa Tanzania, no, sorry. Tumekubali Wakristo kuambia ukweli ili wanaokwenda twende. Halafu nikwambie kitu, hata wewe uliyekaa hapa usidhani nakwambia hivyo eti mbinguni hauendi. Utaenda kabisa na utaenda kabisa, ila lazima uchongwe. As long as uko hapa. Ndio maana ngoja niwaambie, nimeshughulika na vijana, kwaya za vijana na nini na nini, nimekuwa mlezi wao. Mnaona hii wanaimba wanacheza, sikuwa na shida na wao. It is better kijana anayeimba anacheza akiwa kanisani kuliko aliye nje ya kanisa.
Amina.
Kwa ninakaa nao. Hata wewe naye ukivaa kaptura sketi ukiwa kanisani, maana utasikia haya kuliko kuvaa ukiwa kule nje.
Amen.
Hiyo ndio bahati tu, yani that is the only opportunity you have. Kwamba wewe uko kanisani tofauti na wale, utasikia mengi ambayo Bwana anataka kutengeneza. Keep coming kwenye station ya kutengenezwa.
Amen.
Amina.
Njoo tu. Ukisikia maombi ya Jumatano come, ukisikia Ijumaa come, ukisikia Jumamosi come, ukisikia makambi come. Bwana anapenda wewe. Kuna wakati mimi hapa testimony za kwangu, hakuna kitu kilikuwa kimenikamata mimi kama mpira. Hii tu mipira tu mnaangalia. Na hata siku moja walitangaza, oh my God. Hata sijui muda umeendaje. Basi tuko hatua ya pili ya utakatifu, na kwa sababu nao ni saa 7:11 siwezi kuendelea tena. Ile hatua ya tatu iliyobaki Bwana atakufunulia kwa wakati wako.
Amina.
Amina.
Ninachowaombea, hatua kubwa zilizobaki ni hizi tu. Hatua kubwa iliyopo ni hiyo moja tu, sanctification. You know why? Ile justification hatuna kitu tunafanya, ni Mungu tu anayefanya. Glorification, kwenda mbinguni, hatuna kitu tunafanya, ni Mungu tu anayefanya. Sisi ni sanctification, kutakaswa, kutengenezwa, kuchongwa, kurekebishwa, kutengenezwa. Hicho ndicho cha kwetu. Wito wangu asubuhi ya leo ni huu hapa. Kila aliyekuja leo mwambie Bwana, nichonge nifae kwenda mbinguni.
Amina.
Nitengeneze, tengeneze. Tumishi maombi, utatuandalia wimbo wa wito. Leo natamani kwa sababu tutafunga maombi, tufanye agano na Mungu wetu. Baada ya kusikiliza haya, mtumishi atakuja. Hebu sikiliza haya machache. Nisome tu kwa haraka kwa sababu muda wetu umeenda. Hatua ya glorification nimesema ni hatua ya kuingia mbinguni. Sasa zingatia haya yafuatayo. Kwenye hatua hii ya mwisho, zingatia haya yafuatayo. Ninayasoma kwa haraka haraka kabisa kwa sababu ya muda wangu. Zingatia haya yafuatayo. Sikiliza. Hatua hii ya glorification ni kivutio cha kila Mkristo anayepata Yesu. Wapendwa, tutaingia mbinguni. Wana Nyamaharaga South, mbinguni ni makao yetu ya milele.
Amen.
Hatutakwenda kuugua, hatutakufa, hatutalia, hakuna umaskini. Kama kuna mwanadamu atakosa mbinguni, atakuwa amekosa raha zote za milele. Mbinguni, nchi mpya, nchi mpya. Na kwa sababu hiyo, fanya yafuatayo, mbinguni utaingia. Haya, yaandike kwa haraka ya machache. Fanya yafuatayo. Jambo la kwanza, listen. Jambo la kwanza. Aha. Acha niasome. Jambo la kwanza, endelea kujipima kwa Yesu. Huyo ndiye awe role model wako. Sio Pastor Bihene, sio yeyote. Role model wako awe ni nani jamani?
Yesu.
Before you speak, muulize Yesu, hili neno wewe ungelitamka? Kabla hujala muulize Yesu, hiki chakula wewe ungekula? Kabla hujavaa muulize Yesu, hili vazi wewe ungevaa? Role model wetu watakatifu ni nani Wananyamaharaga?
Kristo.
Jipime kwa Yesu Kristo. Wanadamu hubadilika. Leo Bihene anaweza kahubiri hivi, kesho kakuta alishaanguka. Namba mbili. Namba mbili. Jambo la pili, usiruhusu kukatishwa tamaa hata kidogo. Usiruhusu kukatishwa tamaa hata kidogo. Kwa sababu gani? Ufunguo wa kuingia mbinguni anao Yesu.
Amen.
Kate tamaa. Hata ninyi ninaowaambia ambao bado hamjachongwa, msikate tamaa. Endeleeni kupambana, mbinguni mtaingia. Maana aliye na ufunguo wa kwenda mbinguni nani jamani?
Kristo.
Sio Bihene. Usikate tamaa. Wako wengine mioyo inawaambia sasa, kama umefanya dhambi si ufanye na hii, kama umefanya hivi si usiimbe na kuimba. Sasa hii nayo naomba niiweke sawa, washiriki mlioko hapa, Nilikuwa na mhazini wangu mmoja, mhazini huku mnamuhitaji? Treasurer, hivyo hivyo.
Treasurer.
Nilikuwa na treasurer wa kanisa. Yule treasurer alipata jaribu hili. Nikiwa ninahubiri kanisani, dada mmoja akaanguka mapepo. Na mimi mapepo huwa sidili nayo sana. Huwa ninataka kwanza washiriki wapambane ili waone muziki uliopo. Nikawaambia, sikiliza viongozi mliopo, ombeeni huyo mtu. Viongozi hawapo. Nikamwambia, wewe mhazini si ndiye upo? Ombea huyo mtu. Sikiliza, mhazini akasimama kuomba. Baba, katika jina la Yesu, toka. Aliposema tu toka, mapepo yakalipuka akacheka. Rudisha hela ya kanisa uliokula ndipo tutoke. Mhazini akataka kuyumba. Kwa nini nimekupa kisa cha huyu mhazini? Akasimama kwa ujasiri akasema, pesa nitarudisha, lakini toka kwa jina la Yesu. Sasa, tunaenda, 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 tunaenda. Hii, yakaondoka. Nikasema wewe ni jasiri katika Yesu.
Amina.
Kuna wakati Yesu, no. Kuna wakati shetani anasonta vidole udhaifu wetu ili tusipate nguvu ya kutenda kazi. Mwambie, sikiliza, hiki nitarekebisha, lakini na wewe toka kwa jina la Yesu.
Amina.
Asikwambie sasa unaimba manini na wewe ulizalia nyumbani, unaimba manini na uko hivi. Mwambie sikiliza, kurekebika nitarekebika, lakini nitaimba kwa jina la Yesu mpaka milele.
Amina.
Lazima tofautishe hivyo vitu, maana kuna watu wakitoka hapa anasema sasa mnaimba nini na mko hivi. Sikiliza, hii kuimba ni wito tuliopewa, kuhubiri ni wito tuliopewa, kusali ni wito tuliopewa. Marekebisho, it is a process. Keep moving. Namba tatu. Namba tatu. Sasa nimalizie hii namba tatu. Namba tatu, tambua kwamba si kazi yetu kuamua ni nani ataingia mbinguni au ni nani hataingia.
Amina.
Maana mbinguni tutakutana na mishangao mitatu.
Amen.
Mama White anaandika 3 surprises in heaven. Unajua surprise ya kwanza ni nini? We will be surprised kukuta watu ambao hatukutarajia kama wataingia mbinguni, they will be there.
Amina.
Amen.
You go and ask Uriah, ambaye David alichukua mke wake na akamuua Uria. He will be surprised kukuta David yuko kwenye lango la mbinguni. Nenda kamuulize Stefano. Will be surprised kumkuta Sauli, Paulo yuko mbinguni.
Amina.
Hata wewe nataka nikwambie, you will be surprised kumkuta yule mlevi yuko mbinguni.
Amina.
Acha kubagua watu.
Amina.
Anayeamua nani anaingia mbinguni ni Mungu wa mbinguni.
Amina.
Surprise ya pili, we will be surprised kukuta wale watu waliokuwa nyota zinazong'aa duniani hawako mbinguni. It will be a second surprise. Walifanya miujiza, powerful preacher, wa viongozi wazuri, washiriki wazuri, mashemasi wazuri, kumbe walikuwa na makando kando yao. Tutashangaa, tutawakuta. That is why usijipime kwa wanadamu. Third surprise, you will be surprised to find yourself in heaven.
Amen.
Wewe mwenyewe hapo kujikuta mbinguni. Hata ukifumba macho sasa hivi, si unaona makando kando unayofanya. Fumba tu macho uone udhaifu unaofanya. Let me tell you, you will be surprised kujikuta mbinguni. Na halafu habari njema ni hii. Oh my God. Kadiri unavyomsogelea Yesu, ndivyo unavyojiona hufai. Unasema jamani, kweli mbinguni mimi nitaingia. Ukisikia moyo wa hivyo, wewe uko karibu na mbinguni. Ila ukisikia moyo unasema, ah, naingia, yani naingia. Uko mbali.
Pole.
Kwa sababu Yesu ni taa. Kadri unavyoisogelea taa inakuonyesha mpaka kadoa kadogo kaliko kwenye nguo yako. Unasema Yesu nisaidie. Ndio maana hata sisi tunaohubiri tukitoka hapa tunamlilia Bwana, tunamwambia nisaidie, nisihubiri wengine alafu nikapotea. Simameni marafiki, yatosha sasa. That is the message niliyotaka kuileta kwetu marafiki. Hayo mambo matatu ukiyafanya, baadaye sikiliza hili fungu linavyosema, kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9, kimwalika mtumishi wa Mungu kuimba. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 verse 24 to 27. Isikilize habari. Corinthians chapter 9 verse 24 to 27 inasema hivi.
Je, hamjui ya kuwa wale inasema, je, hamjui ya kuwa wale
Wow. Ehe. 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 Sasa nisome.
washindanao?
Hebu tulia kidogo, tulia kidogo, samahani, nikusaidie rafiki. Anasema hivi, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote? Yaani ni kama anasema hamjui kwamba kwenye makambi watu tunakuja wote? Hamjui kwamba kanisani tunakuja wote? Hamjui kwamba tulibatizwa wote?
Lakini sikiliza sasa, lakini apokeaye tuzo ni wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Sasa anasema pigeni mbio namna hiyo ili mpate tuzo hiyo, na kila ashindaye katika michezo husudi wapokee. No. Na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote.
Amina.
Mama, ninajua unapenda mapambo. Washindao katika mbio hujizuia katika hayo. Jizuie. Baba, ninajua unapenda mpira. Washindanao katika mbio hujizuia katika hayo. Sikiliza kijana, najua unapenda masturbation na zinaa. Washindanao katika mbio hujizuia katika hayo. Sikiliza anavyosema. Inamalizia anasema, basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Amina.
Hata mimi, wow, naomba niseme na mimi kama Paulo, hata mimi Bihene napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitae, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigae hewa, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwa nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Amina.
Niwaambie kitu. Naona hapa kina Pastor Kiraka wana mifungo mingi, wanakaa asubuhi mpaka jioni wanaombea watu. Si kwamba they don't have work, sababu wanapiga nini jamani? Mbio. Wachungaji tunajiachisha mengi. Si kwamba sisi sio wanadamu, tunapiga mbio. 3 weeks huko nyumbani, huko mbali na bibi yako, tunapiga mbio ili baada ya kupiga mbio tuingie mbinguni. Wananyamaharaga, keep moving, you will find yourself in heaven. Pambaneni, piga mbio. Sasa tunataka tufanye commitment na Mungu wetu. Wanaosema Mungu, niko tayari kuchongwa. Basi stima imekuja,